Nataka kusikia shangwe kwa bibi na babu. Bwana basi safi sana, nawashukuru sana wazazi wangu. Kipindi hicho nilikuwa naomba ni
Kwa jina naitwa Charles Maguzu, ni afisa michezo mwandamizi kutoka Baraza la Michezo la Taifa BMT. Siku ya leo tuko katika maeneo ya Manzese tukiendeleza hamasa ya kuhamasisha wananchi walioko katika jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla kujitokeza kwa wingi siku ya kesho, ambapo tutakuwa tuna mechi nyingine katika mashindano ya CHAN kati ya timu yetu ya taifa Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Madagascar. Kwa namna ya kipekee nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutoa tiketi za awali 10,000 kwa Watanzania wa kwanza kuingia uwanja wa Benjamin Mkapa. Fursa hii naomba Watanzania wote tuitolee macho, tusikose. Kila mmoja ajitahidi kuwa ndani ya watu 10,000 wa mwanzo siku ya kesho ili apate tiketi ya bure ambayo imelipiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi kuishabikia timu yetu ya taifa. Nipende kutumia nafasi hii kwa niaba ya serikali na kupitia Baraza la Michezo la Taifa BMT kuwaomba Watanzania wote tushirikiane siku ya kesho tutekeleze kampeni yetu ambayo inaitwa kampeni ya kukaba nafasi. Napozungumzia kampeni ya kukaba nafasi, maana yake ni kwamba katika uwanja wa Benjamin Mkapa kusiwe na nafasi aina yoyote siku ya kesho na mechi zote ambazo zinafuata. Kila ukigeuka kushoto kumekaba, kuna mtu, kulia kuna mtu, mbele kuna mtu na nyuma kuna mtu. Kampeni hii tunaita kaba nafasi kuelekea CHAN. Tukijitokeza wote kwa wingi, maana yake uwanja mzima utatapika, kutakuwa hakuna nafasi ya watu kuweza kuweka gepo ambalo itasababisha na watu kutokuja uwanjani. Hivyo ili tuweze kutimiza kampeni hii, tujitokeze kwa wingi kuanzia mida ya saa 6 ya mchana mpaka kufika kwenye saa 11 ndio tumejaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Dhamira yetu ni moja, ni kuhakikisha katika mashindano haya sio tu tunaingia robo fainali, ila tunaingia nusu fainali na ikiwezekana fainali na kuchukua kikombe. Ili tuweze kufikia malengo haya, tunahitaji nguvu ya serikali ambayo imekwisha ifanya katika maandalizi ya viwanja na mambo mengine. Nguvu ya pili ni ya wananchi ambao tunahamasisha hapa jitokeze kwa wingi kuweza kufika, na nguvu ya tatu ni ya wadau wa michezo ambao wanaweza kusaidia kwa namna moja au nyingine Watanzania wakafika katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa kupitia gharama zao. Kama kuna mtu anaweza kutoa mabasi, haisi costa, kutoa watu katika maeneo mbalimbali kwa kuisaidia serikali, tunamkaribisha abebe watu katika kila kona ya nchi hii kuwaleta Benjamin Mkapa kama mchango wake wa kuhamasisha wananchi kushiriki katika mashindano haya ya CHAN, hususan timu yetu ya taifa inapocheza. Tunaamini kwa umoja wetu kikombe kinabaki, kwa sababu nia ya kulibakisha kombe tunalo, sababu za kubakiza kombe tunayo, na nia ya kubakiza kikombe hapa tunayo. Hivyo tushirikiane kwa ajili ya kutimiza malengo ya serikali chini ya Dr. Samia kuhakikisha kwamba kikombe hiki kinabaki hapa nchini.
Kumbushe watu 10,000 wa kwanza wanapata nafasi ya kuingia uwanjani, uwanja wa Benjamin Mkapa, kwenye mchezo wa timu ya taifa inacheza dhidi ya Madagascar. Lakini kuna mchezo ambao unatangulia saa 11 za jioni ambao ukifika saa 8 unapata nafasi ya kuchoma ndani, kwa maana ya kwamba unapata nafasi ya kuweza kuingia pasipo kiingilio. Ukifika uwanjani geti B na C utakutana na tiketi yako kwa watu 10,000 wa kwanza. Niwashukuru uongozi wa eneo hili, niwashukuru wakazi wa Manzese kwa kutupokea vizuri. Asanteni, tukutane Benjamin Mkapa.
Merci beaucoup.
Slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate.